Na habari za wakati huu mfuatiliaji wa chaneli hii ya YouTube, ni matumaini yangu kuwa uko mzima wa afya. Kwa upande wangu mimi ni mzima, na leo kuna kitu nakuletea. Kwa jina langu naitwa Mwalimu Shilinde Pocheyo, na kusii usisahau kusubscribe. Kuna alama nyekundu hapo chini ya hii video, basi ni kusii uibonyeze uweze kuwa karibu zaidi na taarifa zote zinazokuwa zinatolewa kwenye chaneli hii. Nikiweka video basi utapata notification, utaangalia. Siku zote nakuletea vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye simu yako, kwenye kompyuta na kwenye masomo ya kawaida, kwa sababu hivi karibuni nitaanza kushusha tutorial za masomo ya kawaida, mfano mathematics, kwa sababu ni mwalimu wa mathematics pia. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha hivyo. Kwa hivyo, kwa kuwa leo nimetambua umuhimu wa hiki kitu kwako, japo mimi nimeanza kukitumia muda mrefu sana, lakini nimeona na wewe nikushirikishe. Kinaitwa Maps. Kuna kitu hapa kinaitwa Maps. Tazama hapo. Baada ya keep kuna map, kuna message. Hiki kimap kipo kwenye row ya kwanza column ya pili. Row ya kwanza column ya pili. Kimeandikwa maps. Maps. Hebu kitazame hapa juu kabisa. Row ya kwanza column ya pili. Hebu kitazame hicho kitu. Hicho kitu ndicho ninakwenda leo kukizungumzia, kukuelewesha matumizi yake. Inawezekana simu yako inacho tu iko kitu, lakini hata matumizi yake huyajui. Lakini kiukweli hiki kitu kina matumizi makubwa sana. Pengine tofauti hata na unayoiona WhatsApp yako, tofauti unavyoiona sijui Messenger, sijui Facebook. Hiki kina umuhimu zaidi ya hivyo vyote. Inawezekana hata kwenye simu yako ukiondoa calls na text na message, basi kinafuata hicho, kina umuhimu sana. Umuhimu mkubwa sana. Cha kwanza, hiki kitu kinafanya kazi simu yako ikiwa na MB peke yake, ikiwa na MB. Bila MB basi hakiwezi kufanya kazi, kwa sababu kenye kinatumia data, kinatumia MB. Na hiki Maps kina matumizi makubwa sana. Ndio leo nataka niende kukuonyesha matumizi yake. Okay? Haya, fuatana na mimi kuanzia mwanzo. Haya, tunakigusa hiki map tuweze kujua matumizi yake. Map. Tunakigusa kama hivyo, funguka. Haya, kimeniletea hivyo. Labda tuweze kugusa mshale huku. Niweze kukiweka katika hali ya kawaida tu, ambavyo ukifungua unakiona, ambavyo wewe ukifungua unakiona, wewe ukikifungua utakiona hivi, kitafunguka hivi. Ukifungua tu kitakuletea hivi. Inawezekana kitakuletea location ya ulipokuwa wakati mara ya mwisho ulipokuwa umefungua data. Hivyo ndivyo kinavyokuwa. Lakini kina umuhimu gani sasa ambao nimeuelezea ni umuhimu sana? Nimeweza kuishusha hata WhatsApp nikaona iko chini zaidi, kenyewe kiko juu zaidi. Umuhimu wake. Umuhimu wake ni nini? Kwa wale wanaosafiri kina umuhimu kwako. Kwa wale ambao wanafika sehemu hawapajui kina umuhimu kwako. Kwa wale ambao gari inaenda sehemu haujui hata itafika saa ngapi, ina umuhimu kwako. Wanaoanza safari wanahitaji labda kujua hivi kuna umbali gani kutokea hapa nilipo mpaka ninapoenda, ina umuhimu kwako. Utajua yote hayo kupitia hii application. Leo nataka nielezee hii application. Upande wa kushoto hapa juu, upande wa kushoto hapa juu kuna visawasawa kama vitatu, yani vialama vya dash nani kama vitatu hivi. Ukivigusa hivi inakuletea option kadhaa, option kadhaa hapa. Ukianzia huku juu kabisa inakuletea your place. Gusa hapo juu basi inakuletea mahali ulipo, your timeline, your contributions, start driving, offline areas, traffic, public transit, bicycling, satellite, terrain. Haya, tuachane na hivyo vyote, na hapa mwisho inakuja kwenye Google Earth. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kuonyesha kitu kimoja tu, vitu kadhaa kadhaa kadha wa kadhaa hapa nataka kuzungumzia. Cha kwanza kabisa ni kile kitu cha huko juu. Cha kwanza kabisa kimeandikwa your place, kiatazame, umekiona? Kingine ni hichi hapa cha nne, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne kinaitwa start driving. Na kingine cha muhimu kabisa nataka nifike huku kwenye cha tatu kutoka chini huku kimeandikwa satellite, ndio kitu ninachotaka tukizungumzie.
Hivyo vitu nataka kuzungumzia. Kwanza ukifungua application yako inaweza isikuletee chochote kama hivi. Unakuta tu unaona hauelewi ni nini hiki. Hii inakuletea tu ile muonekano wa kawaida, yani wa bila picha yoyote. Lakini hata hapo kwa sababu sijafungua data ndio maana sijafungua location, hainionyeshi niko sehemu gani. Hebu ngoja nifungue location. Unafungua huku juu, unatafuta sehemu ya location. Kama hapa pameandikwa location. Kuna sehemu hapa pameandikwa location. Tazama unapopagusa utapaona pameandikwa location. Yep. Kwa hiyo sehemu ya imeandikwa location ndipo unapoigusa location. Basi ukipagusa hiyo sehemu ya location hapo, maana yake inakufungulia sasa sehemu ilipo. Angalia huko unapoanza kufanya. Unaona kama kuna duara fulani hivi. Unaliona ile duara? Hapa ndipo nilipo mimi. Kuna barabara hiyo, niko hapa pembeni. Na ni kweli kabisa niko sehemu hii. Kwa hiyo hapa imeshanionyesha kwamba wewe uko sehemu fulani. Maana yake huko sasa kwenye huku nimeshagusa hii sehemu ambayo inaitwa your place. Imeshanionyesha maana yake. Baada ya hapo nitajua sasa kwamba nimezungukwa na vitu vingi. Lakini kama ukitaka kujua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwamba hapo imeshakuonyesha kwamba uko sehemu hapa, lakini inaonekana kama vile hauelewi, ni kialama tu, hauelewi hata sehemu ni pakoje pakoje, na kuletea vidude kama hivi, lakini unaweza ukajua zaidi. Hebu twende huku tukaguse sehemu moja inaitwa satellite. Satellite iko sehemu ya tatu huku satellite. Ukigusa satellite kinatuonyesha na picha halisi sasa ya muonekano. Huko sehemu fulani pamekaa hivi. Unaona? Kama ukitazama hapa pamekaa hivi. Na unavyovuta zaidi, unavyoisogeza zaidi, unaivuta, unavyoizoom, unaizoom inakuletea nipo Gold Lodge, Tumaini Primary School, inaonyesha maeneo yote ambapo mimi niko kwenye hicho kialama kinukta hicho cha blue. Kama unavyokiona kinukta hiki cha blue hapo katikati inanionyesha niko sehemu hiyo. Kwa hiyo inanitafutia sehemu sahihi. Yenyewe inaweza kaiacha tu ikaanza kutafuta sehemu mpaka ikapapata sema uko sehemu hii hapa wewe. Kwa hiyo inatafuta sehemu mpaka ukiacha tulie tu inatafuta yenyewe mpaka inapapata hiyo sehemu ambapo unakuwa kutegemea na mtandao. Mtandao ukiwa mzuri zaidi inakuonyesha sehemu exact. Exact. Mtandao unavyozidi kuyumba yenyewe inazidi kutafuta uko sehemu gani, lakini mtandao ukitulia basi inakuonyesha sehemu exact. Kwa hiyo nini umuhimu wa hiki kitu? Umuhimu wa hiki kitu kwanza, cha kwanza hiki, unaweza ukafika sehemu umeshuka sehemu, labda unasafiri safari zako, unafika sehemu haupaelewi hapa ni sehemu gani. Unaelekea umefika sehemu haupaelewi hata kama ni labda umeamka Jumapili unataka ngoja nisogee sehemu ya ibada nikasali, nikaabudu. Unaona? Hauelewi hata sehemu nielekee wapi, lakini ukifungua hiki inakuonyesha kuna sehemu gani, kama kuna shule, kama kuna kitu gani, yote inakuonyesha. Inakuonyesha maeneo yote. Inakuonyesha Tumaini Primary School, Mwanyengo, inakuonyesha vyote vilivyo vinavyokuzunguka, Mtwivila, Mtwivila madukani, University of Iringa, inakuonyesha vitu vyote. Na unavyo zoom zaidi unaona hadi majengo, barabara unaziona, niko sehemu fulani mimi. Unaona Rufiji Water hiyo unaiona hapa basin, unaona inakuonyesha kila mahali, kila mahali inakuonyesha. Bwawani, kama wenyewe wenyeji wa Bwawani Resort, kuna sehemu ya Bwawani pale watu waenda nani, Bwawani kama hii walioko Iringa hapa nadhani ni wenyeji, unaiona. Lakini mimi napatikana hii sehemu iliponionyesha hapa, na ni kweli niko hapa kwenye alama ya blue imenionyesha nipo hapo. Haya, hicho ni umuhimu wa kwanza. Kwanza inakuonyesha mahali ulipo. Inakuonyesha mahali ulipo ambapo unaweza ukasema kwamba labda niende ni kanisani au nataka nifike sehemu fulani. Haya, kitu kingine cha muhimu ambacho nataka kuonyesha hiki kitu ni kuhusu kama unataka kuelekea mahali, ikuonyeshe njia. Nataka nifike mahali fulani, labda unataka ujue njia, nitapitia njia gani. Haya, hii inakuonyesha hadi njia unapotakiwa kupita. Mfano mimi niko hapa. Haya, nataka nifike sehemu fulani, labda nataka niende stand ya mabasi, au nataka niende Mkwawa. Mkwawa. Hebu niandike tu nataka niende Mkwawa. Kwa hiyo ukitaka kufahamu kwamba nataka nipitie wapi nifike Mkwawa, unafanya hivi. Unakwenda hapa kwenye start driving. Start driving itakuomba hapa destination hapa juu, kuna kitu kinakuja destination. Set your destination hapo juu. Set your destination. Nikibonyeza hivi itaniambia choose your destination. Kwa hiyo naandika chochote hapa, labda Mkwawa. Mkwawa. Haya. Unaona? Kwa hiyo natafuta sehemu ambayo inaitwa nini? Mkwawa. Ngoja mtandao umeumba kidogo, ngoja ukitulia tu itakuletea Mkwawa zote ambazo unazitaka.
options za Mkwawa zote ambazo unazihitaji. Naona mtandao unayumba kidogo, lakini mtandao kama mtandao uko vizuri basi itakuletea, naona inaletea offline tap to retry. Kwa naona mtandao kidogo uko chini. Lakini mtandao ukiwa vizuri ngoja tuone, tusubiri kidogo. Okay, kwa hiyo ina umuhimu sana. Ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hapa hebu tuangalie sasa mtandao ukikaa vizuri tuone. Haya, mtandao naona umekaa vizuri kidogo. Haya, hebu ngoja tujaribu tena kutype. Jaribu tena kutafuta destination. Destination tuandike hapa Mkwawa. Mkwawa. Naona imeleta Mkwawa nyingi. Mkwawa Primary School, Mkwawa Museum, popote unapotaka kwenda Mkwawa Museum hupajui. Sehemu ambapo kuna makumbusho hupajui. Ukibonyeza tu inakuonyesha njia tu mpaka unafika mpaka mlangoni pale unafika, inakuonyesha na kuelekeza. Lakini sisi tunaweza tufike labda Mkwawa University. Tutafike Mkwawa University. Mimi nataka nifike Mkwawa University. Niko hapa maeneo nilipo, nataka nifike Mkwawa University. Kwa hiyo yenyewe nafanya kazi ya kusearch sasa, nikuonyeshe njia. Na itakwambia kabisa utatumia dakika ngapi kufika Mkwawa. Naona inakwambia hapa Mkwawa University of Education Iringa utatumia dakika 21.
You should reach your destination by 13:25.
Na umbali wake ni kilomita 7.4 kutokea hapa nilipo. Unaona? Sasa inakuonyesha umbali. Cha kwanza unajua sasa umbali. Halafu baada ya kuonyesha hivyo inakuletea hiki kinani ki blue. Hii ndio njia yako inayotakiwa uipitie. Na unapopita pale inakuonyesha mshale unaonyesha kabisa hapo umekosea njia, rudi hivi, unarudi. Inakuonyesha kila kitu. Kwa hiyo huo ndo umuhimu ambao unaweza tukauona kwenye hiki kitu. Kwa inakuonyesha hadi hapa inaonyesha kwamba utatumia dakika 20 na dakika 20, ila dakika za chini zaidi ni dakika 6. Au dakika 21. Kwa hiyo kutegemea na eneo unapozidi kusogea na kuonyesha zaidi na zaidi na zaidi. Unaona? Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo hapo inakuonyesha kuanzia utokee wapi. Unapotembea inakuonyesha. Haya, tunaangalia sehemu inayoitwa Recenter. Recenter kuna kialama cha blue hapa chini imeandikwa Recenter. Ukibonyeza hicho ndo unaanza kutembea, inaanza kukufuata sasa. Ukiandika recenter hivi unavyotembea inaanza kukufuata. Jaribisha utaona. Utaona umuhimu wake. Kwa hiyo hapa cha kwanza nikwambia kwamba ina umuhimu sana. Kwa nini? Mfano mtu unasafiri na usafiri wako binafsi kutokea labda Mwanza kwenda Arusha na haujui barabara nzuri za kupitia. Hii inakuonyesha njia zote, barabara yote, na utatumia muda gani kufika huko. Kwa usio na kisia kisia mambo kama nitaenda nitatumia muda gani, itakuonyesha kutokana na spidi yako unayoenda nayo, itakwambia sasa kutokana na hiyo spidi unayoenda nayo basi utafika baada ya muda gani. Inakuonyesha. Kwa hiyo kama unatumia gari yako, ni rahisi kufika sehemu bila hata kuelekezwa na mtu. Tumia simu yako. Unaona umuhimu wake hiyo, inakuonyesha dakika utakazotumia, inakufuatisha kwamba njia ndo hii, inakuonyesha kwa blue kama unavyoona hapo kuna alama ya blue. Blue hii ndo njia unayopitia. Yaani ikianza kutembea hapa itanionyesha njia yote. Kwa sababu mimi nimekaa naelekeza basi inawezekana ni vigumu kwako, lakini hii ndo njia hii ya blue unayoiona hapa ndo njia ambayo natakiwa niipite. Mimi niko hapa, ndo natakiwa niifuate ili kuelekea huko napotakiwa kuelekea. Unaona? Hii ndio maps ambayo inakupa nafasi hiyo. Hebu kaa ufikirie. Umefika sehemu hupajui. Unahitaji kujua kanisa liko wapi, na hii inafanya kazi. Hebu kaa ufikirie. Unasafiri haujui utatumia muda gani kufika hiyo sehemu, lakini hiki inakuonyesha. Unaweza ukalinganisha umuhimu wake na kitu gani hapo kwenye simu. Ina umuhimu mkubwa sana. Pengine kifaa chako hicho, simu yako unainunua 300,000, lakini katika kitu mojawapo cha muhimu ulichokinunua kwenye simu yako ni hiki kitu kinaitwa Maps. Umekinunua kitu cha muhimu sana. Kinakuonyesha pahali unapotakiwa unapoelekea, uelekeo, inakuonyesha mshale kwamba umefika hapo, umefika sehemu fulani. Hapo kuna sehemu kuna bwawa, hapa sehemu hamna kitu kama tulivyoona hapo. Meno yangu yote inayaonyesha, yote inayaonyesha meno yangu inayopatikana. Yote inanionyesha. Inanionyesha shule inayopatikana. Unafika pale uelewe hata kuna shule. Mfano unasafiri unafika sehemu nataka nipitie shule fulani, au naitafuta shule fulani. Kona ya kila kitu kinavyoonekana, Mwangingo, kona ya shule, si kila sehemu. Daraja la pili, kuna msikiti hapo. Nataka kwenda kuswali labda Ijumaa, kuna msikiti huu. Kwa ukianza tu safari yako inaanza kuonyesha msikiti huu hapa. Yaani inakupeleka paka unapotakiwa kufika. Tazama umuhimu wake basi.
Kutokana na umuhimu huo wote wa hii application na mwingine huko mwingi sana hapo, kuna vipengele vingi nimeviacha. Labda ukihitaji zaidi utanipigia simu kwenye namba iliyopo hapo chini ya video hii. Pia nikusihi usisahau kusubscribe, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii. Nadhani hiyo ndio shukrani pekee ya kunipa mimi, lakini mimi nikushukuru wewe kwa kuangalia, na pia nakuomba ushushe comment hapo. Ukimaliza kuangalia video hii, andika comment yoyote kwamba hapo sijaelewa sehemu fulani au sehemu fulani, basi nitakuelekeza vizuri, nitakujibu na kukuelekeza vizuri. Nikushukuru wewe kuwa rafiki yangu katika teknolojia. Naitwa Mwalimu Cheyo. Narudia tena nikusihi kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu chini ya video hiyo imeandikwa subscribe nyekundu chini ya video kabisa hapo chini. Basi utakuwa umekuwa mwanafamilia wa channel hii, basi utakuwa unapata mafunzo yoyote yale ya muhimu kwako. Nikushukuru, asante, uwe na wakati mzuri.